Ya wakazi wapya ndani ya kijiji cha Msomera.
Maisha ya Msomera yana simulizi nyingi na si kwa wageni tu. Mkuu wa mkoa wa Tanga Omari Mgumba ni mwenyeji wa wakazi hawa wapya wa Msomera, naye ana yake ya kusimulia.
Ilikuwa ukienda pale Msomera kama uko kisiwani, yani unakata mawasiliano, huwezi kuwasiliana na mtu yeyote alikuwa ndani ya nchi au nje ya nchi. Lakini sasa hivi tumepeleka pale mkongo wa taifa, umegharimu zaidi ya shilingi milioni 400. Leo hii mtandao yote ya TTCL unapatikana, Tigo unapatikana, Voda unapatikana, Airtel unapatikana na nyingine zote karibuni zinapatikana. Haya ni maendeleo makubwa sana. Faida zake sio kwa watu wa Msomera tu waliohamia, hata wenyeji ambao walikuwa hawapati hizo huduma sasa hivi wanapata. Lakini pia tumeboresha huduma za maji. Tumepeleka pale mradi wa maji safi na salama. Kabla hapo yalikuwa hayapo. Tumechimba visima 16 kwa ajili ya maji safi na salama, na visima sita vimekamilika na vimeshaanza kutoa maji, kwa sababu hii visima 16 ni mradi mkubwa na eneo kubwa, lakini tuna vilivyokamilika ambao tunafunga kwa sababu wale waliokuja.
Tulio wengi tunaiona Msomera kama makazi ya kawaida, lakini kwa mkuu wa mkoa ni tofauti.
Tutaendelea kujenga nyumba nyingi zaidi, tutaendelea kupima mashamba, tutaendelea kujenga miundombinu na kuboresha miundombinu ya mifugo, lakini pia na huduma zingine hizi nilizosema tutaendelea kuziboresha na kuziongeza kwa kadri ya uhitaji unapohitajika.
Kwa siku 100, kaya 266 zenye watu 1366 na mifugo 8177 zimeliacha eneo la Ngorongoro na kwenda Msomera.
Matokeo ya watu kuhama katika eneo la Ngorongoro yanaonekana wazi. Ukienda katika maeneo ya hifadhini, eneo hata lilipokuwa kuna ofisi za mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro au kwenye kijiji maarufu kinaitwa Kimba, tuna wanyama sasa wanaonekana kwa wingi sana katika maeneo yale na imekuwa ni makazi yao.